Niko hapa na watu wengi kutoka Western, lakini sababu ya muda sitawaalika, ila tunipeane salamu. Nimekuja na salamu za ndugu yangu Dr. Mukhisa Kituyi kutoka kule Bungoma, na Bungoma wamesema one term. Kitui mnasemaje? Salamu kutoka Kitale, ndugu yangu natembea na timu yetu huko, wamesema Kitale, wamesema one term. Kitale Trans Nzoia wamesema one term. Machakos mnasemaje? Nilete salamu za ndugu yangu Philip Kisia kutoka Vihiga County. Vihiga wamesema one term. Makueni mnasemaje? Hii imeenda bwana. Riggy G, hii imeenda haki ya Mungu. Sasa kama Ukambani yote imesema ni one term, Western yote wamesema ni one term, Embu wamesema one term, Meru huyu Munya Linturi wametuambia ni one term, na Mrima mwenyewe hapa anakuja hapa, kaunti 10 wanasema tayari tuna kaunti 30 na zote ni one term. Si basi huyu jamaa mambo yake yamekwisha, aende asiende? Jamani, umeamua Kasongo aende, umeamua Kasongo asonge. Msikia Oscar Sudi akisema haya mambo vile yanaenda, hawa watu inaonekana watatutoa na huenda wakatufunga. Yaani tayari wenyewe wamejua wameiba kuiba, wamefanya ufisadi kupita kiasi, na wanajua ya kwamba serikali ijayo iliyo hapa Tseikuru ikiingia, wao wako tayari wenyewe kwenda jela. Leo nataka niwaambie hivi wenzetu wa broad base, yes, mnaweza iba pesa, yes, mnaweza iba mashamba, that is recoverable. Lakini vile Bishop amesema hapa Tseikuru siku ya leo, msithubutu kuiba kura ya Wakenya. Riggy G ametoa onyo juzi, na mimi nasikia wengine wanaanza kutoa vitisho kwa Riggy G, eti wanataka ati kufika Jumamosi awe arrested, awekwe ndani. Mimi leo nataka niwaambie wenzetu wa broad based government, sababu kuna wengine pale kama Oscar Sudi hawaelewi Kiingereza sana. Si mnajua Wamalwa anaelewa Kiingereza? Let me teach you some English, Bwana Oscar Sudi. There is something in English called paraphrasing. When you paraphrase, you don't own the words. You are quoting someone else. Bwana Riggy G, our second deputy president, paraphrased someone called Kriegler. Kriegler alisema hivi ya kwamba if Kenya does not address the electoral concerns that have arisen from the electoral chaos, then come the next general election, that election will make 208 January chaos look like a Christmas party. That is what judge kutoka mzungu kutoka Afrika Kusini alisema, na Riggy G amequote huyo mzungu. So he only paraphrased. And today from Tseikuru, from what our bishops have said today, we want to tell William Ruto, if you dare interfere with IEBC, if you dare steal this election, basi ile warning ya Kriegler sio ya Gachagua, that thing can actually haunt Kenya again. Don't take us down that road again. Sababu wewe ukifanya Kenya iende down that road tupoteze maisha. Mali we can recover. Mashamba mnaiba we can recover. And we have an asset recovery unit we are going to really, really work on. But lives can never be recovered. So hivi leo twasema yale tunasema kule mbele, it is wazi. Kenya imeamua Ruto must Jana TIFA imeonyesha wazi 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction. Imesema ya kwamba 75% ya Wakenya have rejected Ruto and his corrupt government. Kwa hivyo tunasema Ruto ni so hayo twataka yale amesema jana ati ameomba msamaha. Mimi nataka niseme ma-Gen Z mko hapa, munakubali apology ya Bwana Kasongo? Sababu alisema if ati kama alifanya makosa. Ma-Gen Z walikufa hawakufa? Vijana waliumizwa hawakuumizwa? So Bwana Ruto, is not a question of if. You have blood on your hands. That apology umepeana jana, conditional apology, is not acceptable and it has been rejected by Gen Z's of Kenya. Na sisi tunajua abductions have been done in Kenya and are still being done under Ruto's watch. Tuko na yule ambaye ni victim. Yeye mwenyewe kijana wake alitekwa nyara, alikuwa attorney general wako. Si ameongea hapa? Are there abductions in Kenya or there are no abductions? Alafu tunaanza kuambiwa ati Wakenya have started abducting themselves. Ati wanajishika wenyewe, wanajipiga wenyewe.